Ikiwa umeingia mahali hapa unahitaji uje hapa mbele.
Namjua vema Bwana, namjua vema Bwana, niko
Mbele zako mama wanijua, wanijua vema Bwana, mama wanijua, wanijua vema Bwana, mama wanijua, wanijua vema Bwana,
niko mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, tuko mbele zako. Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, tuko mbele zako. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu husafisha kabisa. Na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe, na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe, na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe, na Roho Mtakatifu shuka hapa tuombe.
Nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani, haleluya, mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la, heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa, heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha wa Yesu. Heri msamaha, heri msamaha, heri msamaha wa Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
Bwana kwa msichana huyu, tazama Bwana, zile roho za
Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu.
roho za kutotimika Yesu kata huo mkataba ndani yake Bwana, achilia mahali alipo nasa, roho za kutimika ninavunja, kata kata hiyo anga ndani yake Bwana, anza kudisconnect huo ufalme wa giza. Bwana Yesu, nikikuita ukamtakase, ukamuoshe Bwana. Huyu ni msichana mdogo tu Bwana, ninamweka mikononi mwako, na kuanzia leo Bwana nimemtenganisha na hizo tego na hizo madhabahu katika jina la Yesu. Ninamdai katika uokovu katika jina la Yesu. Mikononi mwako Bwana nimemweka Bwana, ukamhudumie jinsi alivyo.
Heri ni jina
Nimemtenganisha na kudisconnect kila connection Bwana. Macho haya Baba nina vunja vunja hizo roho, vunja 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 hizo connection Bwana zote ndani yake katika jina la Yesu. Macho haya Bwana yafungue, yatakase. Oh, ufalme wa giza ulio ndani yake Bwana Yesu Kristo Baba, ninamtenganisha na hizo maroho za kuzimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mikononi mwako nimemweka kuanzia leo Bwana.
la Yesu yatashinda kwa jina la Yesu.
Umesema unapoweka mtu huru Bwana atafunguliwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na kuamini.
Mapepo Kwa jina la Yesu asifiwe Mwokozi.
Shetani atashindwa kwa jina Yesu.
La Yesu, Shetani atashindwa kwa jina la Yesu.
Shetani atashindwa Yesu.
Shetani atashindwa kwa jina la Yesu.
Shetani atashindwa
Asifiwe
Asifiwe Mwokozi.
Mwokozi.
Baba wa mbinguni, twapenda kukushukuru Bwana, tangia tumeingia asubuhi ya leo tukianza ibada, umekuwa pamoja nasi hadi tumetamatisha. Tazama Bwana, watu wako wameingia na mahitaji, jinsi Bwana tulivyoomba kama kanisa kwa imani. Wacha Bwana ukaendelee kuwahudumia wanaporudi katika manyumba yao, wiki iliyo mbele yao na wakabidhi mkononi mwako. Wanaoenda kazini walinde na hatari, wanaofanya kazi biashara mbalimbali, Bwana ukasimame nao. Walio wagonjwa wanaopitia changamoto, Bwana endelea kuwahudumia, maana mikononi mwako Baba nimewaweka. Wewe ndiye mwenye kuponya, wewe ndiye kuwe mwenye kutenda. Sisi Bwana umetutumia kama Bwana watenda kazi wako. Naomba neema yako, kibali na amani juu ya watu wako Bwana. Wacha Bwana wanaporudia kazi zao, ikikupendeza tena wiki inayokuja tukakutane katika ibada nyingine Bwana, na ni katika jina la Yesu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote za binadamu iwalinde mioyo na akili zenu katika kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima.
Amen.
Tusemeni neema.
Neema ya Bwana yetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Wimbo wetu wa kutoka tutapata katika ukurasa wa 192, 192. Nyimbo na tuziimbe
Imbe tena kama ilivyotupenda mbele
sana alivyotupenda kwa damu ya thamani.
sana, mbinguni tuna.
Kwake tunawale naye milele, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule. Tuamini na tuombe kwa ajili ya chai. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante, maana tumefika mwisho wa ibada yetu. Kikombe kilichoko mbele yetu tunazidi kukikabidhi mikononi mwako. Tutakapokitumia Bwana kitufae na mwili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Kwa mwili, tufae kwa mwili, tukataka kuweka na roho, tutaona
Umeona wasikia kenda asubuhi fika verse 2 ashafunga kitabu yeye.
So bado anahitaji mafundisho.
Huyo bado yuko mbali. Na unajua wale baada ya ilikuwa ni yeye kuzubaa. Sasa yule mchungaji ndio amefanya slide. Lakini nani atapeli nani hapo? Uko hivi sasa. Ndio maana naambia mimi manake hakuna mtu mahali wa kuangalia mambo ya mtu anaangalia nini, ni wewe uje ni huyo saa nani utakasema mtu Yesu mwenyewe kama unakubali ukitaka kama hivi kuhakikisha sadaka yako mahali pazuri, kitabu kichukuliwe vizuri. Hiyo ni kazi utafanya wewe mpaka jioni, lakini ujue ni kazi kutoka nyumbani, ujue ni siku ya Jumatatu ndio nachukua off, lakini njoo huku na wewe pia maanake huko mpaka
Aya, sasa.